Aya, yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale wa Kristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 380 pesa za Tanzania. Ni bei elekezi kutoka kwa mmiliki, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali, na kuletea nyumba hii hapa ya ghorofa. Chini na vyumba vitatu vya kulala, juu ina vyumba vinne vya kulala. Kwamba vyumba vyote ni master bedroom, vyumba vyote ni master bedroom. Hakuna chumba ambacho ni single ambacho utaingia utakikuta hakina choo, hapana. Kumbuka hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya hapa naongea nikiwa Ilala. Ilala maeneo gani? Inapatikana Kitonga. Yes, kutoka kwenye lami mita 900 ndipo inapopatikana hii nyumba. Kama unatokea Chanika unakuja mpaka stendi ya Kitonga. Ukishafika pale stendi ya Kitonga kuja kwenye nyumba ni mita 900 kufika kwenye nyumba hii. Kama unatokea zako njia ya Mbagala unakuja mpaka mwanzo wa lami, unakuja mpaka Mwembeni, Mwembeni unakuja mpaka Kitonga. Kitonga stendi, kutoka stendi pale kuja kwenye nyumba ni mwendo wa mita 900 ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni nyumba moja kali sana, nyumba ya kisasa, ni gorofa ambalo limetulia. Kuna watu wanaishi bana. Ukisikia watu wanaishi, watu wanaishi kama hivi unavyoona. Bei elekezi kutoka kwa mwenye mali ni milioni 380 tu. Njoo ukague nyumba, njoo utazame jengo. Bei mtakayokubaliana na mwenye mali, kumbuka bei mtakayokubaliana na mwenye mali, wewe tajiri unenunua utatoa 5% kwa ajili ya dalali, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Unavyokuja kupatana, weka angalizo, patana vizuri, imradi ulinde maslahi ya dalali Hakwea Hakwea. 5% itatoka kwako wewe tajiri unenunua nyumba hii. Service charge kuja kuona nyumba, kumbuka ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. 30,000 ni kwa ajili ya service charge tu. Utapelekwa kwenye nyumba kama hii, utakuwa hujapenda nyumba hii, utapelekwa kwenye nyumba nyingineyo, ili mradi kwamba uwe umeridhika na jengo ambalo utakalokuwa umepelekwa mpaka pale shida yako itakapokuwa imepatikana. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye utakwenda zetu ndani. Haya bado ni mazingira ya nje kama unavyoona mdau wangu. Jengo bado linapatikana Kitonga, ni wilaya ya Ilala. Kitonga, wilaya ya Ilala. Ukiwa unatokea njia ya Mbagala unakuja mpaka Kitonga stendi. Kutoka Kitonga stendi kuja kwenye nyumba ni mwendo wa mita 900 kufika kwenye nyumba. Ukiwa unatokea Chanika unakuja mpaka Kitonga stendi kufika kwenye nyumba ni mita 900. Nyumba iko katika mtaa mkubwa kabisa kama unavyoona, unapita magari, gari inaingia mpaka hapo. Kumbuka nyumba kiwanja chake ni squatter area, kina ukubwa wa square mita 500. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 500. Hii nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 500. Ni mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Kumbuka nyumba ina CCTV kamera kama unavyoona, kila chumba kina AC ndani, kila chumba kina AC. Nyumba ina CCTV kamera kama unavyoona mdangu. Nyumba ina swimming pool ndani, utaenda utaliona. Mazingira ya uani bado ni nje, lakini ni mazingira ya upande mwingine kwa nyuma huko kama unavyoona mdau wangu. Nyumba hapa, nyumba kali kabisa, naileta kwa thamani ya shilingi milioni 380 pesa za Tanzania. Kumbuka hiyo ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali, mazungumzo mezani. Njoo kague nyumba, njoo upatane mjengo hapa mdau wangu. Nyumba moja kali kabisa kama unavyoona. Nyumba inamilikiwa kwa dokumenti ambazo ni dokumenti za mauziano. Nyumba ni nzuri kabisa, mwenyewe amekwama, mwenyewe ana shida na pesa mdau wangu. Faster kimbia, njoo angalie nyumba hii hapa. Nyumba ni nzuri kabisa kama unavyoona CCTV kamera. Kila chumba kina AC. Tuko mazingira nje, kisha baadaye utakwenda zetu ndani. Bado mazingira ya nje kwa uani huku kama unavyoona mdau wangu. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona, na kuonesha kila upande na kila kona upate kujiridhisha. Hata ukipiga simu unakuwa umeshajiridhisha vizuri. Hata ukija kukagua utakachokuja kukiona kiwe kinafanana na kwenye video. Hayo ndo mazingira yetu ya nje. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja ukapate kuona mdau wangu. Tunakwenda ndani moja kwa moja sasa mdau wangu ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Hapa tunaingia getini. Tukiwa tunaingia getini tunaambatana na namba zetu za simu. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Jengo hili hapa bana, kama unavyoona swimming pool hili hapa kama unavyoona ni kulisafisha tu, maisha mengine akaendelea. Mashine ya getini hapo.
Geti inafunguliwa kwa remote. Haya ndo mazingira kama unavyoona mdau wangu. Kumbuka bei hiyo 380,000,000 ni bei ya kwanza ya kuanzia. Njoo ukague nyumba, ufanye makubaliano na mwenye mali, njoo upatane. Njoo ukague jengo ukiwa umeridhika nalo, njoo upatane na mwenye nyumba. Kumbuka bei inazungumzika kabisa. Nyumba inaletwa kwako na dalali, Dalali Hakwea Hakwea. Naenda pale TikTok, kama ni mpenzi wa TikTok nenda pale TikTok utaandika jina Dalali Hakwea Hakwea. Kama wewe ni mpenzi wa Instagram nenda pale Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea. Kama wewe ni mpenzi wa channel YouTube nenda pale YouTube andika jina Dalali Hakwea Hakwea, unanipata pale. Namba za simu nimeshataja 0713966296, 0787966296, 0765507040. Nimetokea kule kama unavyoona kule ndiko nilikotokea. Sasa hivi nimekuja mpaka nyuma. Kumbuka kiwanja chake, kiwanja ni squat area, ni square mita 500 ukubwa wa kiwanja. Squat area kina ukubwa square mita 500 kiwanja hichi. Nimetokea kule nimekuja huku. Sasa nimekuja mazingira ya uani huku nyuma kabisa. Hichi hapa ni choo chetu cha public ya nje. Kama una shughuli, watu shughuli wanakuja wanajisaidia huko. Nazunguka mazingira. Sasa naelekea kule huku kwa ajili ya kuanikia nguo, ni uani huku. Nakwenda moja kwa moja. Huu ni mlango wa uani wa kutokea jikoni. Mlango wa uani kama unavyoona. Kutokea jikoni hapo, mlango wa uani. Hizi ni mashine kwa ajili ya kupandisha maji kama unavyoona mda wangu. Mashine hizi kwa ajili ya kupandisha maji. Nyumba ina kisima cha maji kabisa kama unavyoona. Nimetokea kule kama unavyoona mda wangu. Nilikuwa nimesimama kwenye choo kabisa mwisho kule, choo cha nje. Sasa hivi nimekuja mpaka huku. Nakwenda moja kwa moja mpaka kule mbele kwenye swimming pool kule. Kisima chetu ndio hichi hapa kama unavyoona mda wangu. Haya ndio mazingira kama unavyoona. Sasa nakwenda ndani ukapata kutazama. Kumbuka kila chumba kina AC ndani. Kila chumba kina AC ndani mda wangu. Sasa naingia ndani. Hapa nimeshaingia ndani kama unavyoona, tunaanza na sitting room hapa, dining iko mbele kule. Sitting room kubwa kabisa mda wangu kama unavyoona. Sitting room yetu kama inavyoonekana hapa mda wangu. Kubwa kabisa, yenye mazingira mazuri, kubwa mno. Mtu ujipange katika masuala ya seti hapa za nani za sofa. Hapa ni sitting room ni chini hapa. Nikitoka hapo, hapa ni dining. Dining kubwa kabisa hapo kama unavyoona, mazingira ni mazuri. Dining kubwa kabisa mdau wangu. Ukiachana na dining tuingie jikoni. Jiko letu ni hili hapa kubwa kabisa. Jiko ni kubwa kabisa kama unavyoona, bado kufunga makabati tu. Kila sehemu kuna kamera, mpaka jikoni kuna kamera. Kila sehemu kuna kamera, mpaka jikoni kuna kamera. Hii sio ya kukosa muda wangu kama pesa unayo. Cha msingi ni kuvumilia tu kuiangalia video mpaka uimalize. Huu ni mlango wa kutokea uani. Kama unavyoona mlango wa kutokea uani huo. Hii hapa ni public toilet kama unavyoona. Public toilet ya chini. Chini huku ni toilet public yake kama unavyoona mda wangu. Hii ni corridor ambayo corridor inagawanyisha. Ukija hapa unaenda sitting room, unatoka nje. Kuna chumba cha kwanza hichi hapa ni master. Kuna chumba cha watoto hichi hapa. Kuna chumba tena cha watoto hichi hapa. Umeona? Chumba cha watoto hichi hapa hichi kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa. Hichi hapa hichi kama unavyoona. Tunatoka tunapanda juu sasa, mdau wangu. Kama unavyoona mazingira mazuri. Na juu. Nitazame ninavyokwenda. Napanda juu sasa hapa mdau wangu. Napanda juu, nimeshukia hapo. Nakuja hapa napanda juu moja kwa moja. Nimeshapanda juu. Tokea hapo. Tuanze na chumba kabisa kikubwa nacholala mwenyewe hichi hapa hichi. Chumba kikubwa kabisa nacholala mwenyewe. Hichi hapa hichi. Mazingira ni makubwa kabisa kama unavyoona. Mazingira ni makubwa kabisa mdau wangu. Hii ni balcony kwa nje huku, nimetoka nje kwenye balcony. Mazingira ni yao mazuri kabisa kwa majirani.
Tunakuja sehemu ambayo anabadilishia nguo. Hii hapa ni chumba kikubwa kabisa cha kubadilishia nguo. Chooni ni kule, mazingira analala yeye mwenyewe. Chooni ni huku, choo kwake ni hapa. Hapa ndo kwenye choo chake hichi hapa, bila shida yoyote, mazingira mazuri kabisa. Huku ndo kwenye choo chake. Akisha start hapa benki kuu, anakoga hapo, anajitazama hapo. Akishajitazama hapo, anakuja anabadilisha nguo hapo. Twende katika chumba kinginecho. Chumba kingine hichi hapa juu huku kama unavyoona. Huku ni juu, chumba kingine hichi hapa. Hii hapa ukitoka hapo unakuja kwenye balcony ya nje, hapa sehemu ambayo anapopumzika analala kwenye chumba hichi hapa hichi. Ukitoka hapo unakuja kwenye chumba kingine hichi hapa. Chumba kingine hichi hapa ambao ana stanchi hapo, ambao ni master analala hapo, balcony yake ya kutoka nje yuko ambao anapumzika hapo, anaangalia majirani. Hii hapa ni toilet public ya juu. Toilet public juu huku kama unavyoona. Hapo mazingira hapo hivyo. Chumba chetu kingine kwa huku juu ni hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Kila chumba kina AC. Balkoni yake hapa, anatoka nje anachungulia mazingira hapo jinsi yalivyo. Hapo tunamaliza video yetu kwa siku ya leo, tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa, atawalipa Mwenyezi Mungu. Asanteni kwa kunifuatilia. One love, nawapenda sana. Goodbye, tuonane siku nyingine, tukutane siku nyingine. Dalali Hakwea Hakwea. Goodbye.